Kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu kwa ajili ya kutufungulia shughuli yetu ya leo. Mheshimiwa, tafadhali karibu.
Assalamu alaikum. Naomba kwa nafasi maalum nianze kwa kumtaja aliyekuwa mwanasheria mkuu wetu shujaa wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, waheshimiwa wajumbe wa timu ya ushindi ya Chama cha Wananchi CUF, na waheshimiwa washiriki ambao ni wagombea wenzangu katika nafasi mbalimbali, kuanzia na wagombea uwakilishi, wagombea ubunge na wagombea udiwani katika majimbo na wadi mbalimbali za kisiwa cha Unguja kupitia Chama cha Wananchi CUF. Awali ya yote, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia asubuhi hii tukaweza kukutana hapa katika ukumbi huu wa Manson Hotel tukiwa hai na wazima wa afya kwa ajili ya kuzungumza masuala yanayohusu mustakbal wa nchi yetu. Pili, ni washukuru kwa dhati nyote kwa mahudhurio yenu mazuri. Naomba mjipongeze sana kwa hilo. Najua tumetoa taarifa ya muda mfupi, lakini tunashukuru kwamba tumeitika. Lakini kama tunavyosema, kipindi hichi tusitegemee ule utaratibu wa kawaida. Ukiitwa uwe tayari. Mheshimiwa, nimesimama hapa kutoa maelezo mafupi kwa niaba ya mgombea wetu wa urais Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye awali tulimuomba aje atupe baraka zake, atufungulie alafu tumruhusu, lakini kutokana na dharura imekuwa vigumu kidogo kwa ratiba. Kwa hivyo tumemruhusu yeye aendelee na sisi tuendelee. Yeye na Mheshimiwa Nasor Mazrui wamepanga kupita kidogo kumkagua mzee wetu Mheshimiwa Ali Haji Pandu, mnamjua nyote katika waasisi wa chama hichi. Halafu baadaye wanaelekea katika ziara ya kampeni katika jimbo la Tunguu na Uzini leo, ili baadaye tutaungana nao katika mkutano wa hadhara utakaofanyika Dunga Kiembeni mchana huu. Kwa hivyo naomba nifikishe salamu zake na kwamba nawaomba radhi, angependa sana naye akawepo japo kwa muda mfupi, lakini ndio shughuli zenyewe zinavyokwenda kipindi hichi. Sasa niseme kwamba tumeamua kufanya niite kongamano hili dogo ambalo halitachukua muda mrefu sana kwa ajili ya kuzungumzia jambo ambalo linawagusa Wazanzibari wote na ni muhimu likazungumzwa kipindi hichi ambapo Wazanzibari wanakaribia kufanya maamuzi ya kihistoria. Kama mnavyojua, kutokea leo zimebakia siku 14. Siku zinakatika kwa kasi. Siku 14 kabla ya kufanya maamuzi ya kihistoria ambayo yataamua mustakbal wa Zanzibar yetu. Tumesema mara nyingi, uchaguzi huu si uchaguzi kama chaguzi zilizopita. Huu utaamua hatima ya Zanzibar, na Wazanzibari wenyewe ndio tutakaoamua kama tutaka tuendelee kuikwamisha Zanzibar au tutaka tuikwamue kutoka hapa ilipokwamishwa. Sasa shughuli hii awali tulipanga ifanyike juzi tarehe 8 Oktoba, na tuna sababu maalum kwa nini tulitaka ifanyike juzi. Wengi wetu kwa mambo tulionayo tunasahau, lakini tarehe kama ya juzi mwaka jana tarehe 8 Oktoba 2014 madalali wa Zanzibar walikusanyika Dodoma wakazindua kile kitu wanachokiita katiba inayopendekezwa. Baada ya kufungiana wao kwa wao, Wakaamua kufanya waliyofanya na kuisaliti Zanzibar. Wakawacha katiba au rasimu ya katiba iliyotokana na maoni ya wananchi ambayo iliandaliwa na tume ya Jaji Warioba, miongoni mwa kamishna wake Mheshimiwa Ali Saleh yuko hapa, ametoa mchango mkubwa sana. Kwa hivyo wakaiwacha ile na wakaja na katiba yao. Sisi wengine tulikuwa tumeshaondoka baada ya kutoridhika na yale, lakini wapo ambao walibakia mpaka dakika za mwisho na wakashuhudia usaliti ule uliofanyika. Kwa hivyo juzi tarehe 8 ilikuwa ni mwaka mmoja wa usaliti uliofanywa na wenzetu, au sijui kama ni wenzetu kweli, wa CCM waliobakia Dodoma, wakapitisha katiba hii. Sasa kwa madhumuni hayo tulizungumza na Mheshimiwa Othman Masoud, sababu kama mnavyokumbuka yeye alishiriki mpaka siku ya kupiga kura na kura yake ikazua kizaazaa Tanzania nzima, sababu alionekana kote kupitia matangazo moja kwa moja akipiga kura za hapana katika vifungu vingi ambavyo aliona ndivyo vinavyomaliza Zanzibar. Kwa hiyo tukamuomba kwamba je, tukiamua kuandaa semina kwa wagombea wetu wa ubunge, uwakilishi na udiwani, na yeye kumwomba aje azungumzie kwa nini alichukua uamuzi ule na nini hasa athari za lile dubwasho linaloitwa katiba inayopendekezwa kwa Zanzibar, atakubali kufanya hivyo? Akatujibu kwa heshima na taadhima na utukufu kwa nchi yangu ya Zanzibar, niko tayari kufanya hivyo. Kwa hivyo tulimuomba na tulikubaliana, lakini kidogo akapata udhuru kidogo, alikuwa mahmumu, tukaamua kuahirisha tukaweka siku ya leo, bado hatujachelewa. Sasa Mheshimiwa Othman ameandaa mada yake ambayo ameipa jina mambo 7 yatakayoiangamiza Zanzibar katika katiba inayopendekezwa. Mambo 7 yatakayoiangamiza Zanzibar katika katiba inayopendekezwa. Nadhani tutamsikiliza kwa makini, na sio sisi tu, na wale walioko nje, kwa sababu kongamano hili linatangazwa moja kwa moja na kituo cha Zanzibar Cable Television, lakini pia na Swahiba FM Radio. Ni nzuri ujumbe huu ukawafika wengi, ili tunapokwenda kufanya maamuzi kesho kutwa tukijua au tujue nini itakuwa athari ya maamuzi yetu kwa Zanzibar yetu, kwa nchi yetu. Sasa sitaki kutoa utangulizi mrefu, nyote mnamjua Mheshimiwa Othman Masoud. Yeye ni mtaalamu wa fani ya sheria aliyobobea, na thubutu kusema ni katika vichwa vya sheria ambavyo Zanzibar imewahi kuvitoa katika historia yake. Mbali ya kusomea fani ya sheria kwa jumla, lakini alijielekeza zaidi baadaye kusoma fani ya sheria katika masuala yanayohusu mambo ya biashara, commercial law. Amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini baadaye pia amejiendeleza Uingereza na digrii zake zilizofuata Italy na nchi nyingi nyingine, amekwenda katika kozi fupi fupi. Lakini katika Zanzibar ana mchango mkubwa sana. Mengi tunayozungumza hivi leo utakuta kwa kiasi fulani yana mkono wa Mheshimiwa Othman Masoud katika kuyafanyia utafiti katika hatua yote. Tunapozungumza Zanzibar ilitaka kutunga sheria kwa ajili ya kuifanya Zanzibar kuwa offshore banking center au offshore company center, yaani kituo cha huduma za mabenki ya kimataifa na makampuni ya kimataifa, ili Zanzibar iweze kunufaika. Basi walioshiriki mpaka kwenda kufanya utafiti na kuandaa mswada ambao baadaye ulizuiliwa bara alikuwa ni Mheshimiwa Othman Masoud.
Tunapozungumzia tafiti mbalimbali nyingine, masuala haya ya mafuta, masuala ya mipaka ya Zanzibar kwa ujumla wake katika swala hili la mafuta, na kwa ujumla wake mipaka ya Zanzibar katika swala la mahusiano ya muungano, ameshiriki kikamilifu. Lakini katika swala la katiba, mnakumbuka nyote ule mswada wa mwanzo ulipokuja tukaukataa pale Bwawani, alipokuja Samuel Sitta, katika waliomaliza hasa kufunga ngwe, mmoja alikuwa Mheshimiwa Othman Masoud akiwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar, alipoeleza jinsi kiasi gani Zanzibar imedharauliwa, na huo ndio umekuwa msimamo wake kipindi chote, na zaidi akaonyesha ujasiri wake alisema siku ile pale ambapo pengine wengi wasingekuwa na uthubutu ule, na wengi walishindwa kama tulivyoona sisi wenyewe. Walipokuwa baraza la wawakilishi walikuwa wakali sana, lakini walipofika Dodoma wakaufyata. Lakini Mheshimiwa Othman Masoud yeye alisimama kidete na mpaka dakika ya mwisho katika swala lile akaeleza msimamo wake kukataa kutumia nafasi yake kuidalali au kuisaliti Zanzibar. Kwa hivyo niseme kwa heshima na taadhima, sitaki kutoa utamu waliokuwa ndani, nimkaribishe, lakini waambie tumetoa fotokopi ya ule ukurasa wa kwanza tu wa mada yake, kwa sababu unagusa hayo mambo saba, lakini tumeshakubaliana, amenikabidhi waraka wake huu hapa, na nimesahau kusema kwamba umo katika folder lake, sababu sasa Mheshimiwa Othman ana kampuni yake ya mambo ya ushauri wa kisheria inaitwa hii Loria Consulting. Kwa hivyo ametukabidhi waraka wake huu, na kuhakikisheni tutatoa fotokopi na kuwasambazia nyote, ili pengine unaweza kuwasaidia zaidi katika kutoa elimu na kuwaelimisha wengine tunapoelekea kufanya maamuzi yetu tarehe 25 Oktoba. Baada ya utangulizi huo, niseme Mheshimiwa Othman Masoud, kwa heshima na taadhima, karibu uzungumze na hadhira hii, lakini pia uzungumze na Wazanzibari kwa ujumla, ambao na hakika masikio na macho yao yote yameelekezwa katika Zanzibar Cable TV na katika Swahiba FM Radio kutaka kujua ni vipi Zanzibar itaangamia iwapo katiba hii itapita. Karibu Mheshimiwa Othman Masoud.
Naongea kwa mikono sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mtegemea mtaitikia amin. Mheshimiwa mimi nikuite moja kwa moja tu mwenyekiti wa kongamano hili Mheshimiwa Ismail Jussa, waheshimiwa wa meza kuu, waheshimiwa wagombea au niwaite wabunge, wawakilishi na madiwani watarajiwa,
Iko wapi ile mic? Maiki imeregea hii yaingia hii waya. Kwani maiki
waheshimiwa washiriki wengine mlioalikwa
si umeme tumeizima nini?
katika kongamano hili.
Hebu angalia
Kwanza naomba na mimi nichukue fursa hii kushukuru walioandaa kongamano hili.
Ile maiki inatoa sauti ndogo kule, ushafahamu
Nawashukuru kwa sababu kwangu mimi ni heshima moja kubwa sana. Ni heshima kubwa kupewa fursa ya kulizungumzia jambo adhimu, jambo kubwa kama hili katika mkutano kama huu muhimu, na zaidi katika wakati huu muhimu. Na nilikubali kushiriki katika jambo hili kwa sababu ni wajibu. Wengi tunasahau kwamba tunatazama katika katiba, tunaangalia zaidi haki zetu, lakini hatuangalii wajibu ambao tunao katika katiba. Sasa ukisoma katiba ya Zanzibar kifungu cha 23 kifungu kidogo cha 4 kinasema ifuatavyo, na nadhani kama sote tungekuwa tumekizingatia Na sote tukakifata na tukakitii na tukakilinda, hasa wale tulioapa kuilinda katiba ya Zanzibar, basi tusingefika hapa kuwa na rasimu au kuwa na katiba inayopendekezwa ambayo ipo kama ilivyo sasa hivi. Kifungu hichi kinasema kwamba kila Mzanzibari ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi na kudumisha mambo gani? Kwanza, uhuru wa Zanzibar. Pili, mamlaka ya Zanzibar. Tatu, ardhi ya Zanzibar. Lakini na jingine, umoja wa Zanzibar. Huu ni wajibu ambao umeelezwa wazi, wala haukusema kila mtu, umesema kila Mzanzibari. Naomba nirudie tena, ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi, kudumisha mambo gani? Uhuru wa Zanzibar, mamlaka ya Zanzibar, ardhi ya Zanzibar na umoja wa Zanzibar. Sijui kwa kiasi gani tunayafuata hayo, tunatekeleza hayo, lakini mimi nayafahamu na nayatekeleza kwa vitendo, na ndio alionifanya Dodoma nipige kura nilivyopiga, na leo nisimame hapa kushirikiana na nyinyi kueleza athari ya katiba inayopendekezwa kwa Zanzibar. Kabla labda kuendelea, naomba niombe radhi tu kwamba tokea hapo awali sauti yangu si nzuri sana, lakini kutokana na hali kidogo ilikuwa si nzuri wiki iliyopita, imezidi kuwa mbaya. Kwa hivyo mtanisamehe kwa hilo.
Jamani, naomba simu tuzizime au weka katika tetemeko au uondoe sauti, lakini haipendezi tunazungumza swala muhimu kama hili alafu simu zikawa zinalialia huko ndani. Asante Mheshimiwa Mwalimu.
Sasa kama mngekuwa mmepata ule waraka wenyewe, mngeona pale mwanzo nilianza na maneno ambayo aliyaandika Ali bin Said aliokuwa sultani wa Zanzibar. Nani? Ali bin Said, kumpelekea Lord Salisbury tarehe 14 Juni mwaka 1890, akimweleza furaha yake na imani yake kwamba sasa kwa sababu Zanzibar imekuwa chini ya himaya ya Uingereza, imekuwa protectorate, basi anaamini kwamba maslahi ya Zanzibar yatalindwa na kwamba Waingereza hawezi kufanya jambo lolote baya kwa Zanzibar. Alikuwa akieleza ile imani yake. Sasa na mimi nilitegemea baada hii katiba inayopendekezwa na sisi labda tungetoa barua kama hiyo kusema kwamba baada ya Zanzibar kufanywa protectorate chini ya katiba inayopendekezwa, labda tungeandika barua ya kuishukuru sasa Tanganyika kwamba imani yetu itakuwa iko juu yao na kwamba watalinda maslahi yetu. Maana ilipofanyika hivyo, ubwa mkubwa yeye aliandika barua kuwapelekea Waingereza kwamba bwana, na alisema maneno haya: we have heard from a true friend, from our true friend, your Consul General, Colonel Ewan Smith, all that your lordship proposed to do for our good. And we know indeed that the English government is always desirous of doing good to us. And we are very grateful to your lordship in our heart, and we accept everything proposed. And now, inshallah, our interest will be safely in the care of the English. This is from your friend Ali bin Said. Nilisema hayo Kwa sababu kwa wanaofuatilia historia ya Zanzibar wanajua baada ya Zanzibar kuwa protectorate namna gani Waingereza walidhibiti Zanzibar, na hata wakati Zanzibar ilipotaka uhuru haikwenda ikamalizana tu kwenye ule mkataba wa mahamia, lakini ilibidi idai uhuru kama ilivyodai makoloni mengine. Wakati Zanzibar ilikuwa chini ya protectorate kwa mkataba maalum wa tarehe 14 Juni 1890. Lakini na ndio maana ikawa inaendeshwa chini ya Wizara ya Mambo ya Nje, lakini baadaye nayo ikapelekwa ikawa inaongozwa chini ya ofisi ya makoloni. Kwa hivyo kutoka kwamba ni mahamia ikawa koloni kamili na ikadai uhuru kama makoloni mengine yalivyodai uhuru. Kwa hivyo hiyo ndio athari ya ilivyofanywa kwa protectorate, hatimaye ikawa koloni. Lakini kabla pia kuyaeleza, nasema kwenye katiba inayopendekezwa kwa wale walioipitia, ukiachia utaratibu wake wa ajabu wa kupitishwa kwake, mimi nasema ikiwa tunaweza kufika pahala tukafanya ufisadi katika kupitisha jambo kubwa la nchi kama katiba, kutabakia hatuwezi kufanya ufisadi katika jambo gani tena? Maana yake udanganyifu ulifanyika. Naomba niseme kwamba kuna watu walipiga kura hata hiyo rasimu haijatoka kwa sababu anakwenda matibabu. Wapo, ushahidi upo. Kuna watu hawakupiga kura, kuna watu walipiga kura zikachakachuliwa. Naamini over the years ushahidi huu wote utatoka. Lakini tukiachia hayo, mimi naomba tujikumbushe mambo machache kwamba tumeingia katika rasimu ile au katika mchakato wa katiba Zanzibar tukiwa na malalamiko mengi, tukiwa na matatizo mengi. Cha ajabu kwamba labda tuliyasahau ama sijui tulipata ugonjwa gani. Kuna rafiki yangu mmoja wakili Mombasa anasema huku kwetu kuingia ugonjwa mbaya kuliko TB, huku kuingia BT. Anasema BT mbaya zaidi kuliko TB. Nikamuuliza BT ndio nini? Anasema bora tumbo. Kwa hivyo sasa na sisi nadhani tulipata hivyo virusi vya BT. Sasa nataka nikumbushe mambo machache tu ambayo Zanzibar ilikuwa ikiyalalamikia. Kwanza, suala la Benki Kuu. Siku zote Zanzibar imekuwa ikilalamika mpaka ikaja IMF mwaka 96 ikatoa ripoti, tukaja na temporary formula ya kwamba Zanzibar ipate mgao wa 4.5. Mazungumzo haya yamekuwa yakiendelea mpaka ikatungwa sheria ya Financial Administration Act mwaka 97 ambayo Dr. Salmini alikataa kuisaini kabisa. Toka ilipotungwa akasema mie hii si saini kwa sababu haina maslahi kwa Zanzibar katika masuala ya Benki Kuu, na haya sio tuliyoyataka sisi. Tuliyataka, tuliajiri mtaalamu mmoja kutoka Caribbean, Dr. Blackman nadhani, na akaja na mapendekezo yake Zanzibar iwe na mfumo gani wa kifedha kwa Jamhuri ya Muungano, lakini yote yakakataliwa. Sheria ya Benki Kuu ikapitishwa, na tutaona kwa nini ilipitishwa pamoja na Zanzibar kwamba haikuikubali. Lakini Dr. Salmini akakataa kuisaini kwa miaka yote alomaliza uongozi wake mpaka ikaja ikasainiwa 2001, of course baada ya kuhakikishiwa baadhi ya mambo, na mpaka leo suala hilo halijamaliza. Zanzibar inadai mpaka leo, na chama ni hicho hicho inachoongoza serikali ya Muungano, inaongoza serikali ya Zanzibar. Lakini jingine, suala la kuundwa TRA, Zanzibar ilitoa maoni ya aina mbalimbali, lakini yote hayakuzingatiwa. Na alipokuja kuteuliwa naibu kamishna wa mwanzo kuongoza TRA hii mpya ambayo iliundwa kinyume na matakwa ya Zanzibar, Dr. Salmini akamuita Waziri Amina Salum Ali, Akamwambia nataka huyu mtu wenu mumuondoe na ninawapa saa 24. Na naibu kamishna yule alioletwa ambaye alishateuliwa na bara akiitwa Bwana Mfikirwa akaondolewa, akaondoka mwenyewe ndani ya saa 24 kweli. Jengine lilikuwa ni suala la kodi ya mapato na uwezo wa Zanzibar. Ni kweli miaka ya 95 tuliandaa kwa msaada wa kampuni moja kutoka Douglas Isle of Man mswada kwa ajili ya kuifanya Zanzibar kwamba ni center ya offshore companies na pia ni center ya offshore bank, kwa sababu kwa uchumi wa kisiwa ni jambo lenye manufaa. Kwa mfano visiwa vya British Virgin Islands vyenyewe vina watu 26,000 lakini vina makampuni 800,000 yaliyosajiliwa pale kwa sababu ya kuwa na utaratibu kama huu ambao tulitaka kuwekeza hapa Zanzibar. 800,000 population ya watu 26,000. Lakini binafsi yangu nikaenda ofisini kwa Waziri Kigoma Malima na Waziri Amina, tukahakikishiwa mtaruhusiwa Zanzibar, endeleeni. Tukaendelea mswada mpaka ukafika ngazi ya kamati, na mswada baadaye ikaja barua ya paragrafu 2 kwamba hamkuruhusiwa tena, ikabidi mswada uondolewe na mpaka leo haukuwa tena. Suala la uvuvi wa bahari, suala la mgao wa fedha na kuchangia muungano. Tume ya pamoja ya fedha, nadhani hadithi hii siku nyingi tumeisikia, pengine sina haja ya kutoa details, lakini binafsi yangu nimekuwa kamishna wa tume ile ya fedha kwa zaidi ya miaka 7, na kuna ripoti zilizotolewa kuonesha kwamba mapato ya muungano ni zaidi ya matumizi ya muungano. Kwa hivyo Zanzibar ina haki ya kulipwa mabilioni ya fedha kutoka serikali ya muungano. Lakini wenzetu wao wanasimama wakasema kwamba Zanzibar hamchangii. Zanzibar tunawadai. Na deni kubwa linalo nini ni TANESCO. Lakini fedha tunazozidai sisi mabilioni, ukiacha fedha ambazo za karibuni hazikuingizwa kwenye hesabu za gesi, ni mabilioni ya pesa. Na tume ya pamoja ya fedha ilitoa ripoti yake tarehe 26 Agosti mwaka 2006 kuzipelekea serikali hizi, na mpaka leo serikali ya muungano imekaa kimya. Hakuna anayeuliza, hakuna anayehoji. Haya yanajulikana, yakijulikana wakati tunakwenda Dodoma. Suala la uvuvi wa bahari kuu, ilipitishwa sheria kinyume na matakwa ya Zanzibar, na Dr. Salmin Again akasema sheria hii isitumike, waachieni iishie Chumbe. Sheria ile ikakaa miaka 10 haikutumika mpaka alipokuwa waziri mkuu Mheshimiwa Lowassa, ndo for the first time ikaamuliwa kwamba yale matakwa ya Zanzibar basi yakubaliwe, yakaingizwa kwenye ile sheria, na ndio kwa mara ya mwanzo makao makuu ya taasisi ya muungano kuwepo Zanzibar ni mamlaka ya uvuvi wa bahari kuu iliyopo Fumba. Lakini imekaa miaka 10 Zanzibar imekataa. Lakini ilikataa kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaweza kutofautisha baina ya siasa, baina ya chama chake na maslahi ya nchi. Suala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, naomba niseme siri hii, najua hata mwenyewe anaweza akanisamehe, kwamba ilipokuja Jumuiya ya Afrika Mashariki, binafsi yangu Dr. Salmin Amour aliniita nyumbani kwake Kidombo, akaniambia niandikie hoja za kisheria, nataka kumpelekea Rais Mkapa kwa sababu hawawezi wakatufanyia hivi, hili hatulikubali. Na mimi nakumbuka nikamwandikia barua ile, ilikuwa haipungui peji 12, lakini siku nilompelekea aisome aipitie, mimi binafsi nikatangulia kumwambia kwamba mheshimiwa, lakini naona hii barua kali kwa sababu unampelekea rais. Mimi nimeiandika kidogo lugha ya kivijana, haina busara sana. Akaisoma, alipomaliza akanambia hii barabara hii sawa sawa.
Akanambia Mkapa mwenzangu, lakini kama Salimini na Mkapa, lakini hapa tunazungumza mambo ya nchi, na katika jambo la nchi hakuna urafiki. Na siku Othman mtakaofanya urafiki katika jambo la nchi, basi mjue mtaiangamiza nchi. Kama wewe na rafiki yako una nyumba yako mpe, una shamba yako mpe, unaweza kumpa hata mengine, lakini si mambo ya nchi. Tumeingia katika nile kwa maana hiyo, na Zanzibar ikiwa haikuridhika, na kwa maandishi kutokuridhika kwa Zanzibar kulipelekwa katika serikali ya muungano na hakukujibiwa. Barua ile alichukua Dr. Bilali na aliokuwa mwanasheria mkuu Mheshimiwa Idi Pandu, wakampelekea Rais Mkapa, lakini haikujibiwa, watu wakaendelea nayo kwao. Suala la simu kuanzishwa, wakati simu zinaanzishwa, nakumbuka kwamba kulikuwa na chombo kikiitwa TCC, lakini bado TTCL ilikuwa ndio monopoly. Bara walipotaka kuanzisha akina nani hawa Tritel na akina hawa nani siku hizi Tigo, zamani walikuwa Mobitel, wao hawakufanyia vikwazo. Lakini tulipotaka kuanzisha sisi Zantel, kwa nini wamekuja kujisajili makao makuu yao yatakuwa